Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumerudi katika kipindi chenu kizuri kabisa Rauhun wa Raihan, na leo tutakuwa na maudhui moja, maudhui kemkem inahusiana na swala zima la malezi ya watoto. Tutakuwa na mgeni ambaye anatufanyia anatukirimu kuwa ni mgeni huyo si mwingine bali ni mzee wetu, shekhe wetu, mwalimu wetu KHALFAN Aladawi. Assalamu alaikum Sheikh Khalfan.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikhuna wa habibuna Sheikh Rashid Alshukery, na kuamkia wewe na wanamkia ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa niaba yangu binafsi na niaba ya watazamaji wetu wapendwa kabisa, Sheikh Khalfan, vipi hali yako Sheikh?
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fikiri tushaifunga Ramadhani ya 17 au sio, au 16?
17.
17. Alhamdulillah, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala muhadhara huu tututoa sasa hivi ya walezi watoto uwe sababu hidayat anfusina wa hidayat an-nasa jamia fi mashariq al-ard wa magharibiha, amin ya rabbal alamin.
Naam, amin ya rabbal alamin. Sheikh Khalfan, unapozungumzia swala la malezi ya watoto, nasi leo tunazungumza na mlezi kati ya walezi, mlezi wa watoto, mlezi wa wajukuu, mlezi wa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kupitia dawa yako mbalimbali ambayo unaitangaza. Mwenyezi Mungu akutakabalia na tupe ikhlasi sisi sote. Sheikh Khalfan, swala la malezi ya watoto bila shaka ni swala ambalo linahitajika sana katika jamii ya leo hii, hasa tunapozungumzia ummati Muhammad unapitia changamoto nyingi ambazo zinawapeleka wazazi na walezi mbali na kupata mwongozo na mwenendo ambao alikuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala zima la malezi.
Amin, amin.
Malezi, Sheikh Khalfan, kwanza tunaanzia wapi?
Kwanza tunaanza kusema alhamdulillahi rabbil alamin, la in shakartum la azidannakum.
Alhamdulillah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah thumma alhamdulillah, nahmaduhu wa nusalli ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. يقول الله سبحانه وتعالى جل جلاله عما نواله: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ويقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: سيد الأولين وسيد الآخرين، تنكح المرأة لمالها ولجمالها ولنسبها ولدينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك. ويقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: رحمة للعالمين، رحمة المهدى الصادق المصدوق صلى الله عليه وسلم: إذا جاءكم من ترضه دينه وخلقه فزوجوه، فإن لم تفعل تكن فتنة وفساد كبير، au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Tumeanza hii aya Qur'ani katika surati Rum, Allahu a'lam, na ahadithi za Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kipenzi chetu Sheikh Rashid Alshukery, jazakallah khair, umechagua maudhu, ni maudhu muhimu sana. Mimi ukataka rai yangu au ukaniuliza rai yangu, foundation ya maisha yetu yote haya yanaanza kwenye aya hizi na hadithi hizi.
Allahu.
Foundation ya maisha yetu yote ya duniani na akhera. Mara nyingi sana sisi binadamu tunafikiria malezi ya watoto yanaanza unapokuwa una watoto wako, ushakuwa una watoto ndo unaanza malezi ya watoto. Lakini la, malezi ya watoto yanaanza wapi? Yanaanza toka kwenda kuchagua mke gani wa kumuoa. Na wewe ndugu yangu mwanamke, mume gani anokuoa?
Mashaallah.
Hapo ndo yanaanza malezi ya watoto, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu. Na nikakosea, Allah nisame, nafikiri surati Rum, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Wallahi alazim, sukun ay tumanina, utulivu haupatikani isipokuwa kwa imraa saliha, kwa mwanamke aliokuwa sharifa na mwanamme aliokuwa sharif. Na yatapatikana mambo haya mawili, mawaddatan wa rahma, yatapatikana mapenzi na huruma. Kwa hivyo leo sisi wanaume tunaambiwa kwanza tumchague mke gani wa kwenda kumwoa, mwenye sifa hizi alizosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunkihu almar'a limaliha kwa mali yake, walijamaliha, kwa uzuri wake, walinasabiha, kwa ukoo wake au familia yake, walidiniha, fadhfar bidhati din tarbat yadak. Foundation ya mume na mke Rasul sallallahu alaihi wasallam kaiweka mwisho kwenye dini, mkamate alokamata dini. Na mwanamme vile vile, si wasifikirie sisi wanaume tu tukajifikiria tuchague wanawake waliokuwa sharifat wenye dini, na wanawake vile vile wanaambiwa wachague wanaume wenye dini. Akakujieni mwanamme, idha jaakum man tardhahu dinahu wa khuluquhu, inaweza kuwa sigha si hii, lakini maana ya hadith atukujieni mwenye dini na akhlaq, akhlaq, akhlaq. Wa innaka la ala khuluqin adhim, hakuna kitu kama tabia.
Idha jaakum man tardawna dinahu wa khuluquhu,
Naam Sheikh.
idha jaakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu.
Naam, fa in lam taf'al takun fitnatun wa fasadun kabir.
Naam.
Ikawa na kujieni mtu ana dini na akhlaq, hakuna kitu kama akhlaq, akhlaq, akhlaq. Hata Allah subhanahu wa ta'ala kamsifu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Kwa hivyo akaja mwanamme mwenye sifa mbili hizi, isiwe ana moja na moja hana, awe na dini na akhlaq, dini na tabia nzuri. Kwa hivyo muozesheni, na mkawa hamjafanya hivyo mtafatna fitna na fasadu kabir. Maulama nini wanasema hadithi hii? Tuingieni kwenye YouTube tumtizame Dr. Muhammad Ratbi Nabulsi anasema nini hadithi hii ya mwanamme tuliyosema sasa hivi hapa. Anasema fasadi nyingi sana duniani, sio zote, fasadi nyingi duniani zimekuja kwa sababu mwanamme hachagui mke wa kumwoa na mwanamke hachagui mume wa kumwoa. Wanawake mara nyingi sana wakishakuchelewa kuolewa wanaona kwa lugha ya kishababu, bomba niolewe na mwanamme yote, potelea mbali. Wewe mwanamke, mtoto wangu na ndugu yangu na ukhti wangu, nakwambia kima yako, thamani yako, value yako ipo kwenye untha, kwenye huo uke wako.
Subhanallah.
Thamani yako haipo ukawa umeolewa. Kuolewa ni moja katika dini, lakini sio dini kamili. Na wewe mwanamme vile vile, dini yako, maisha yako mazuri, ikawa wewe kwenye urijali wako una sifa za rijal kawamuna lannisa, una sifa za dini, sio uende ukaoe mwanamke yoyote ule. Kwa hivyo nafikiri tumezungumza pati hii Sheikh Rashid Alshukery na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatusikia kwamba jambo la mwanzo kabisa binadamu, malezi ya watoto, wapi anakwenda kuchagua mke na wapi mume anachaguliwa. Tunachagua kwenye dini, dini, dini. Fadhfar bidhati din tarbat yadak. Sasa sijui niendelee pati ya pili Sheikh, au utaniuliza swala?
Naam, naam. La, swala linakuja swala muhimu hapa shekhe wetu mpendwa, nafikiri labda haya mambo uliyosema ni mambo adhimu kabisa ya kuzingatiwa, lakini tunaona katika jamii zetu kwamba haya yanakuwa hayapo wakati wa kuchagua mke vile vile na kuchagua mume. Daima tunasema kwamba wazazi wamchagulie binti yao kijana ambaye anastahiki kuwa baba, na vile vile wazazi wamchagulie kijana wao mke ambaye anastahiki kuwa mama katika mustakbal. Lakini leo tunaona kwamba wanatanguliza mambo ya dunia kama anasa, labda awe tajiri, awe mzuri wa sura, awe ana nyumba, awe kadha. Wanasahau na kupuuza kabisa swala zima la kuwa na dini. Kwa nini hivi, Sheikh KHALFAN Aladawi?
Naam, suala hili suala adhim, tutakuja tena kwenye Quran al-Karim. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia sisi kwanza tumjue nani Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu. Allah yeye ndo alotuumba, anatujua sisi kheri yetu iko wapi na shari yetu iko wapi.
Kabisa kabisa.
Yeye ndo mwenye kujua kila kitu, kashatutengenezea kila kitu duniani. Kitu gani tukifanye tutapata raha duniani na akhera, na kitu gani tusikifanye kitatupa shari duniani na akhera. Mepu yetu sisi binadamu, maneno haya nakwambia wewe, nasiha ya Khalfan bin Salim bin KHALFAN Aladawi thumma ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mepu yetu sisi ni Quran, njia yetu sisi ni Quran, kila kitu chetu sisi ni Quran. Tukaikamata Qurani tumefuzu fi dunya wa fil akhirah, na tukaiacha Quran basi tumekuwa dhalili, tumehasirika duniani na akhera, waladhi billah. Kwa hivyo kwenye Quran tunaambiwa nini kuhusu habari hii dunia?
Kabisa.
Wama alhayatu dunya illa matau lghurur.
Mhm. Allah Allah.
Maisha ya duniani haya ni maisha ya kudanganyana, maisha ya kukhadaiana, si maisha ya kweli. Thumma Allah akasema wafarihu bilhayati dunya wama alhayatu dunya fi lakhira illa mataa. Mmefurahika nyinyi kwa maisha ya dunia haya, maisha ya duniani kwa maisha ya akhira, haya si maisha ya kweli. Na Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kaizungumza vipi dunia?
Mhm.
Ad-dunya ardhun hadir yaakul minha albar walfajir wal akhiratu wa'dun sadiq yahkum fiha malikun adil yuhiqqa alhaqqa wa yubtil albatil fakunu min abnai alakhirah wala takunu min abnai ad-dunya fakulli ummin yatbauha waladuha.
Mhm.
Ad-dunya ardhun hadir, hii dunia sasa hivi ipo, baada ya dakika kalila inaondoka. Kitu gani kinachobakia?
Mhm.
Al-akhirah. Aya inasema nini? Wal akhiratu khairun wa abqa, maisha ya akhira ndio yanabakia milele. Ad-dunya ardhun hadir yaakul minha albar wal fajir. Mtu aliyokamata dini ana riziki yake, na mtu aliyohajakamata dini ana riziki yake. Kwa hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatupa targhib kwamba daima sisi tuwe watu wa akhira, tusiwe watu wa duniani. Kwa nini leo mume anachaguliwa mwenye dunia na kwa nini mke anachaguliwa mwenye dunia? Kwa sababu tumeipenda dunia kuliko akhera, na hii ndio ilikuwa musiba. Tuje kidogo kwenye stori ya sahabi anaitwa Julaibib. Julaibib radhiallahu anhu, imeingia sasa hivi hii habari, aliulizwa na Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa nini hutaki kuoa au kwa nini hujaoa? Wa Allahu alam. Akamwambia, ya Rasulullah, nani mimi atanitaka? Tizama rangi yangu, tizama uso wangu. Akamwambia, nenda kwenye nyumba fulani, nyumba ya Warabu, ambayo kwenye lugha ya mujtamaa, lugha ya environment, tunasema watu ambao Warabu wazuri weupe. Akaambiwa ende kule, akaenda Julaibib radhiyallahu anhu, akagonga mlango, akatoka baba wa mwanamke akamwambia, nimeambiwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam nije kumposa mtoto wako. Lakini baba alikuwa yumo kwenye bado kwenye ujahil. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala anasema waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Allah kajalia makabila mataifa haya kwa sababu ya kujuana tu, hamna chochote kingine. Wewe min Rum, wewe min Oman, wewe min Afrika, wewe min Amerika. Lama mbora wenu yule alokuwa na dini, alokuwa na dini takwa Allah. Kwa hivyo baba mtu alikuwa bado ana ujahil, akamrejesha. Lakini mtoto wa kike mwenye dini sharifa, na Rasul sallallahu alaihi wasallam, ulama wanasema kwamba alikuwa anajua mwanamke huyu ni sharifa, ni mwanamke aliyokamata dini. Hajamwambia Julaibib tuende moja kwa moja. Na hapa tupate kujua Rasul hana ilmu lghaib sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa kila kitu anachokifanya yeye kimemteremkia wahi, ikawa kwa njia ya Jibril alayhi salatu wassalam au kwa njia ya kuota. Rasul hana ilmu lghaib, mwenye ilmu lghaib fakat Allah, Allah, Allah. Na mambo mengi, na inshallah iko siku tutatoa muhadhara, nitamwambia Sheikh Rashid Shukeri, tusitoke sasa hivi kwenye mada hii. Kuna muhadhara ambao umetolewa au habari kaitoa samahati Sheikh Ahmed bin Hamid Al-Khalili, watu waliohukumiwa kuuliwa hapa Omani kwa sababu wamemuua mjomba yao kwa sababu ya shirk, kuamini maneno ya madijal hawa waganga wanaozibomoa nyumba za watu, na sisi tunakwenda kwa waganga kwa sababu imani yetu imekuwa dhaifu. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia Julaibib, nenda kule, kwa sababu alikuwa anajua kama kuna mwanamke sharifa. Kwa hivyo baba mtu akakataa, lakini mwanamke kasikia, akamwambia baba yake, unamrejesha Rasul sallallahu alaihi wasallam? Haya maneno Julaibib katumwa na Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lakini hapa ndo mtu mwenye akili tuizingatie hadithi.
Ala tul katnadam, kajuta na akakubali kumwozesha mtoto wake, akaolewa ni Julaibib. Kisa tawila, ikaja vita, akafa na yeye kabla hajamuingilia mke wake. Lakini tunataka kuzungumza nini mke anaolewa na nani na mume anaolewa na nani. Kwa hivyo sasa hivi kutokana na dunia hii imetujaa, tunamtafuta mtu mwenye mshahara mkubwa, mwenye cheo kikubwa, mwenye kabila iliyokuwa nzuri, mwenye kila kitu. Yote haya mazuri, si mabaya, lakini liko moja foundation ya wazee. Mimi na nyinyi ninajiambia mtoto wetu mwanamke tukataka starehe, foundation ya maisha yake tumtafutie mwanamume mwenye dini. Na wewe vile vile mwanamke, mwanamume vile vile amtafute mwanamke aliyokuwa kamata dini. Hayo yote zinatul hayati dunia. Lakini tukishakutafuta huyo mwenye dini, malezi ya watoto yanakwenda wapi, Sheikh Rashid? Tushampata huyo mwanamke aliyokamata dini na mwanamme aliyokamata dini, vipi anaanza maisha ya malezi? Maisha ya malezi, Sheikh Rashid, kabla hujaniuliza swali na utakwenda mbele na wewe utaniuliza, sasa hivi wapi unakwenda kuyachukua mahari? Ndio huu muhadhara mliotoa Masjid Ammar bin Yasir. Jambo la mwanzo kabisa wanachagua mke na mke anachagua mume. Jambo la pili kabisa, mahari nakwenda kuyachukulia wapi? Kama ninakwenda kuchukua kwenye riba, naanza leo vita na mwenyewe Subhana wa Ta'ala.
Naam.
Kweli watoto hao,
Yani hapa samahani Sheikh Khalfani, kama vile unataka kumwambia muoaji au muolewaji ya kwamba waanze maisha yao katika taasisi na misingi ya uhalali, hata kama itakuwa pesa hizo au jambo hilo ni mahari, chimbuko lake inatoka wapi, umeitoa wapi wa mahari ili uipeleke?
naam
Huenda mahari ikiwa na athari mbaya au nzuri katika ndoa yao. Ndio Sheikh?
kabisa. Sheikh Rashid, Allah kuzidishie nuru duniani na akhera, wewe na sisi na watazamaji na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Tujue tunazungumza mada ya walezi ya watoto.
Amin.
Tumesema walezi ya watoto yameanza wapi? Kutafuta mke na kutafuta mume. Ikisha mahari yako unakwenda kuyachukua wapi wewe? Hii mahari ni kitu adhim. Changa mtoto wangu, changa ndugu yangu. Ukawa hakuna budi, basi chukua mkopo wa halal, na ikawa huna uwezo, basi bado wewe kuoa, itafute pesa yako ya halal. Leo unakwenda kuchukua pesa ya haram benki, unakwenda kusign, unapewa mkopo benki, mahari, kusafiri honeymoon, sijui kusafiri wapi. Unaianza wewe ndoa yako kwa vita na mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu amma nawalu. Itatokea kheri wapi Sheikh Rashid hapa?
Sheikh Khalfan, sasa tunarudia katika swala zima la mahari.
Naam. Na mahari, naam Sheikh Rashid, barakallahu fikum wa fina. Tumesema sasa hivi ushapata mke aliokuwa sharifa, mke aliokuwa kamata dini, na wewe mtoto wetu mwanamke ushapata mume aliokuwa kamata dini. Sasa hivi wapi mahari anakwenda kuchukuliwa? Ikawa tunakwenda kuchukua kwenye benki, basi tunaanza kufanya vita na mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu amma nawalu. Na hakuna kitu kilichochukua balaa kama kufanya vita na Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu amma nawalu.
Kabisa.
Natoka kidogo kwenye njia ya kumfahamisha binadamu, kujifahamisha sisi na ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu mwenye kupigana vita na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutoe mfano wa Abraha, alitoka Yemen kuja Makka. Nini nia yake? Kuidamar al-Kaaba, kuvunja al-Kaaba.
Kubomoa.
Anapigana vita nani? Na Allah, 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 la ilaha illa Allah. Nini akafanya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na mara zote tunapokwenda haji, Sheikh Rashid, unajua Wadi Muhassar hapa wapate kufahamu watu, kuna wadi unapotoka Arafat unakwenda Muzdalifa, na ukatoka Muzdalifa unakwenda Rami Jamarat, na wewe upo njiani unakwenda Rami Jamarat, kuna pahala panaitwa Wadi Muhassar. Hapa pahala hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala akamdammar, akamuua, akamdammar, akamangamiza Abraha na watu waliokuja nao kwa tembo. Wa arsala alaihim tayran ababil, akawaleta ndege wadogo ababil, tarmihim bihijaratin min sijil faj'alhum ka'asfin ma'kul. Maulama wameelezea sharhi ya aya hii, ilikuwa kila ndege Ana kijiwe hapa kwenye mdomo wake, kikampiga mtu kwenye kichwa, kinampasua pande mbili.
La hawla wala quwwata illa
Mtu anopigana vita na mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Alipotupwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam kwenye moto, makafiri wanashindana na Allah, moto aliufanya ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Moto ulikuwa bardan, ulikuwa baridi, na maulama akasema kwa nini wakasema salama?
billah.
Ule moto uwe salama vile vile. Kwa hivyo leo mtu anakwenda kuchukua mahari benki, huyu mtu anafikiria anafanya vita ya nani? Anafanya mwenyewe subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu. Kazidamar qaumu Ad wa Thamud wa Haman wa Firaun na Namrud, wote kawadamar. Basi hatuzingatii sisi, fa'tabiru ya ulil albab. Sasa tumeshaoa Sheikh Rashid, tumeshapeleka mahari, sasa tunakwenda step ya tatu.
Ndio.
Step gani hiyo? Harusi.
Ndiyo. Na hapa kidogo Sheikh Khalfani, samahani kidogo, nitarudi nyuma kidogo katika swala zima la mahari.
Leo na
Wengi katika vijana bila shaka wanapoingia katika ndoa zao, nafikiri unajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema yamhaqullahu riba, Mwenyezi Mungu anatoa baraka katika riba, wa yurbi sadaqat, anabarikia vile vile sadaqa. Inaonyesha wazi kwamba ndoa nyingi ambazo zinakosekana na baraka, ikiwa yani sawa baraka hiyo ni katika watoto au labda kwa mke mwenyewe au nyumba inakuwa tafrani saa zote. Yote haya mpendwa mtazamaji, ewe kijana labda unakuwa na nia ya kwenda kutoa mkopo kama huu, unaanza kujivurugia maisha yako au maisha ya ndoa kuanzia alifu, na huko mbele utapata tabu. Kama umeanza mwanzo wa msingi wako ni haram, basi bila shaka utapatikana haram. Baada ya hapo, Sheikh KHALFAN Ali, tunakwenda katika swala zima la ndoa, akdi yenyewe bila shaka inapitia mialiko, huenda ikapitia changamoto nyingi katika wakati mtu anataka kuoa, na akdi yenyewe inapitia mambo mengi Sheikh Khalfan, hasa tunapozungumzia baadhi ya watu wanaanza harusi yao kwa kutumia mambo ya israfu mengi ambayo huenda hizo pesa hizo ambazo zinatumiwa katika harusi moja zingeweza kuendesha maisha yao ya awali au labda maisha yao ya mwanzo, ili waanze katika kujenga nyumba zao kwa misingi iliyokuwa imara. Sheikh Khalfani, naam.
kwanza tunazungumza jambo Sheikh Rashid jazakallah khair, ulisema ile mambo ya mahari, vita gani ulivyoipata? Actual unauleta moto kwenye nyumba yako, na sifa ya moto ni kuunguza. Ndio maana unaziona nyumba hazina raha, kila siku mashakil baina ya mume na mke, unless hawa watu wametubu taubatun nasuha. Lakini hii slide hii ya tauba tutaiweka mwisho kabisa inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini sasa hivi tuzungumze huyu mtu aliyofanyia vita na Allah subhanahu wa ta'ala, moto mtupu kwenye nyumba, hakuna raha kwenye nyumba, ile sakina, utulivu haupo, mawaddatan wa rahma, mapenzi na huruma hayapo, kwa sababu wameanza mahari yao kupigana vita na Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu, na hakuna anomweza Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu.
Harusi Sheikh.
Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir, hujui wewe kwamba Allah anaweza kufanya chochote kile, kun fayakun. Tunakwenda sasa hivi biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwenye mambo ya harusi. Mara nyingi sana wanawake wanakwenda kuolewa, na mara nyingi wansamehe wanawake, na nkakosea, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala nisamehe, lakini mambo mara nyingi sana yanaanza kwa wanawake, kidogo yanaanza kidogo kwa wanaume. Wanawake wataanza, mtoto wetu ukataa kumoa sharti yake, uende ukamkodie hoteli Bustan Palace Hotel, ukamtaka mtoto wetu mahari 8,000, 9,000, 10,000, na haya mahari yake yeye, na hii hoteli ukodi mwenyewe, nyumba kabla hujamuoa tunataka kuiona nyumba umeifanish namna gani. Almuradi wewe anaadhibiwa mwanamme yule mpaka ile siku anooa, pengine anaweza kukaa kwenye ile stage ile, basi kakaa kama ubao, akili yake haipo, akili yake inafikiria madeni aliyochukua 20,000 rial Omani kachukua kukodi holi la Bustan Palace Hotel, na dhahabu za kwenda kumpelekea kabla ya harusi, anaambiwa apeleke madhahabu na maguo.
Subhanallah.
Ikisha wewe unakwenda kumwachilia mtoto wako anaolewa na mume kama huyu, huyu mume atakuwa na akili huyu? Huyu mume atakuwa anatembea barabarani anasema bila kujijua yeye mwenyewe.
Subhanallah. La ilaha illallah.
Anaweza akawa anaitwa jina lake hajijui, ana wazimu sasa hivi anatafuta pesa 20,000 atazitoa wapi?
Subhanallah.
Ndio maana tunakuta mashakil baina ya mume na mke, at the end watu wanapeana talaka, hata mtoto hajapatikana.
Subhanallah.
Tayib, hii tunazungumza naam.
Sasa hapo hapa samahani Sheikh Khalfan kukatisha kwa khair, lakini hapa inaonyesha wazi kabisa kama risala yako au message unataka kuwafikishia wazazi, kama nimeifahamu Sheikh Khalfani, hasa unapozungumzia swala kwamba hawa wazazi wanapomchaji huyu kijana pesa nyingi kama walivyosema 20,000 riali Omani, wanafikiri wao labda sherehe itakuwa kubwa, labda watawakomoa wale ambao walikuwa wafanya sherehe kubwa zaidi yao, na sisi tutafanya kubwa kuliko wao, yani mambo ya kushindana.
Naam.
Wanasahau kabisa kwamba anayeangamia wa mwanzo katika swala lote hili ni binti yao ambaye anaolewa vile katika kumuingiza kijana katika madeni na kumpindisha mgongo wake na kumhiliki katika maisha yake ya mwanzo kabisa. Na hapa ndio inaanza masuala mazima ya ukosefu wa utulivu katika nyumba, hatima yake kupata watoto ambao hawana malezi mazuri, sababu baba ana miaka kadha huko mbele akilipa mahari na ataendelea nayo miaka mbele huko, miaka mingi huko mbele. Sheikh Khalfan.
Kabisa Sheikh Rashid, kama hivyo unavyosema wewe, na mara nyingi sana watu duniani sisi, na mimi napenda kusema sisi, hata kama mimi na wewe hatumo na wengi inshallah hawamo, lakini min adabu wa hishma tunasema sisi. Mara nyingi sisi tunashindana kwa sababu ya dunia.
Ndio,
Mwenzangu kafanya harusi kama hii, basi mimi nitawaonesha watu nitafanya kuliko hii. Wakati tumeambiwa tushindane kwa mambo ya akhira, wasari'u wasabiqu falyatanafas almutanafisun. Saidna Abubakar radhiyallahu anhu anakwenda kuyafanya mambo, Saidna Umar anampeleleza Saidna Abubakar, mambo gani haya anayofanya ili mimi niyafanye? Rasul sallallahu alaihi wasallam baada ya taslima anasema, nani leo kaenda kumtembelea mgonjwa? Watoto wamenyamaza kimya. Mukhlis sasa hivi anatakiwa aoneshe amali yake. Saidna Abubakar anambia, ana ya Rasulullah, na yeye kainamisha kichwa chake chini. Nani leo katoa sadaka? Ana ya Rasulullah, baada ya kuona masahaba wote mambo. Nani kenda janaza? Muhimu mambo yote anasema ana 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 ya Rasulullah. Hivi ndio walivyokuwa watu wenye akili wanashindana. Sisi leo tunashindana kwenye mambo ya dunia, alasaf shadid, tumeiweka dunia mbele. Hata leo Sheikh Rashid, yote katika malezi ya watoto haya, mtu akaja min ahli dunia, inshallah mtu huyu wanisame watu wote, mtu huyu kila ina fuska anafanya, lakini fakat kwa sababu ana cheo kwenye wizara au ana cheo kwenye kampuni au ana mapesa mengi. Kwa hivyo mtu huyu ana kima, ana thamani mbele za watu.
kuliko mwenye dini.
Haya si mapenzi yanotakiwa. Mapenzi yanotakiwa la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi thumma wallahi thumma wallahi, najipa nasiha mimi hizi, tupendane kwa sababu ya Allah, tusipende watu kwa sababu ya vyeo vyao. Na hii fursa ninawapa watu kwenye member sasa hivi, najipa nasiha mimi na nyinyi, ya ahli dunia, watu al-aghnia, hawa watu wanakupendeni, wanakupendeni kwa sababu ya mali zenu. Ukaja ukafa, hawamjui mke wako wala watoto wako, umekwisha. Kwa hivyo tujuane kwa sababu ya dini, dini tabakia. Alivyotajwa Sheikh KHALFAN Al-Asri Allah yarhamu, mpaka leo anatajwa. Masahaba fukur usna na dakhil qulubana, vichwa vyetu masahaba viti vyao, na kalbi zetu masahaba vitanda vyao. Lakini tunazungumza mambo yaliokuwa sasa hivi yako duniani, ikawa watu wa Omani wala wa Saudia wala wa Afrika wala dunia nzima, watu salihin kila siku wanatajwa hawa. Kwa nini? Kwa sababu wamekufa kwenye dini, wameisha kwenye dini na wamekufa kwenye dini. Watoto wangu nakwambieni nyinyi na mimi, msinione zindevu rangi ya hina, nimeshaona mengi. Madha min umri 61 sana, miaka 61 nishamaliza, nishaona mengi. Mchague mume mwenye dini, mchague mke mwenye dini.
Ndio.
Na nyie wazee tunajipa nasiha sisi na nyinyi, tusiwakandamize, tusiwadamar watoto wetu wanaume wanaoa watoto wetu wanawake, tukawafanyia mahari hata mwisho anakuwa hana akili, hajui akae na mke wake namna gani.
Naam. Naam. Na hapa Sheikh KHALFAN Aladawi,
Lakini sasa hivi twende naam.
Sheikh Khalfan, hapa imenihudhuria hadithi muhimu sana katika swala hili linapozungumzia swala la mahari.
Naam, tafadhali Sheikh Rashid. Naam.
Huo ni mwongozo mzuri ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotupa katika swala zima la mahari, akatuambia aktharuhunna baraka aqalluhunna mahara, waliokuwa na baraka zaidi ni wale ambao ni mahari chache.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Hili unazungumza vipi Sheikh Khalfan?
Hili ninalizungumza mifano masahaba radhiallahu anhum, walikuwa wengine mahari yao aya za Qur'an, sura za Qur'an.
Pete.
Umehifadhi aya ngapi? Unazo tende ngapi? Lete. Anaitizama dini aliyokuwa nayo. Leo msikitini hapa Masjid Wahab, baada ya tarawih, nilikuwa nimekutana na ndugu yetu mmoja anaitwa Hamdun Al-Harthi, nikaambia, nawaambia hakuna kitu kilichokuwa adhim kama dini. Dini ndio inamtengeneza mtu kila kitu. Na wako watu kwenye wakati huu, Sheikh Rashid, kwenye wakati huu anampeleka mtoto wake kwa mahari, pengine hata ukaja ukaambiwa utastaghrab, anaambiwa wewe lete hii warqa moja, karatasi moja hii, na harusi ifanye mwenyewe. Kuna watu nimekhuruji nao mimi safarini nilivyokwenda Europe, basi kuna mtu mmoja anaitwa Sheikh Abdurrahman, ndugu yetu wa Kibulushi huyu, yeye mwenyewe ananiambia mimi mtoto wangu akishakuja kuolewa nampa sharti mwanamume jambo moja, sitaki hizi hafalati kwenye makaati, fanya hafla hata hapa kwenye nyumba, mchukue mke wako kwa sunnati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mimi sijataka dunia.
Allahu akbar.
Anaitwa Abdurrahman, yuko Al-Adheba sasa hivi, kakhuruji na sisi muda siku 66. Tumekwenda naye German, tumekwenda naye Switzerland, tumekwenda naye Poland. Antuhadithia mwenyewe maneno haya, anasema watoto wake wote wa kike wanapokuja kuolewa, anawaambia wanaume, sharti yangu hafla ifanyeni hapa nyumbani, lete wazee wako na wazee wetu na watu waliokuwekwa na hudhuria wanawake, ifanywe harusi kama alivyotuamrisha Allah na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na watu wasifikirie kwamba hazitoimbwa nyimbo, zitaimbwa nyimbo, lakini hakuna zumari, hakuna maogan, hakuna wazimu, hakuna mashetani.
Allahu
Leo mimi ninasema maneno haya, nisikilizeni watoto wangu. Mfano tumeimba nyimbo hii, nakwambieni kipenzi changu nakupenda, tumependana kwa sababu ya Allah, tupendane kwa sababu ya Allah, tuipende Qur'ani. Wewe unasema maneno kama haya, kuna jambo la haramu hapo? Hamna jambo la haramu, lakini maneno haya haya ukatia zumari na ukatia matarumbeta na ukatia magoma, ishakuwa haramu. Leo watu kwenye hizo harusi anatajwa Allah, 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 na magoma yanalizwa Sheikh Rashid, la haula wala quwwata illa billah. Wanasingizia kwamba haya maneno yanatajwa Allah na Rasul. Wewe ushatia sasa hivi mazumari na mabalaa. Wanawake, sitaki kusema maneno mabaya, maneno yaliokuwa si mazuri, mili yao nini inafanya pale? Hii hawaogopi hawa watoto wetu wa kike kuteremka adhabu pale?
Naam.
Wanamtaja Allah, wanafanya tashtiti. Hii inaitwa tashtiti, kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu.
Ndio.
Tumekwenda kwenye mambo ya harusi Sheikh, sasa hivi usije wakati ukatupita, twende sasa hivi watu washaoana vipi wanapoanza kuishi maisha, nizungumze kwa heshima na adab, vipi maisha ya mume na mke au vipi?
Lakini kidogo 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 nirudi nyuma, Sheikh Khalfan, hatujalipa haki swala zima la kwamba wenye mahari chache ndio wenye baraka zaidi. Kidogo ungetupa nasaha katika hili Sheikh Khalfan.
Naam, zaidi itakuwa baraka tuwatizame vile vile wazee wetu sisi. Mimi mara nyingi sana ninatoa mifano ya wazee.
Naam.
Pengine watu wanafikiria masahaba walikuwa wanakaribiana na malaika. La, masahaba walikuwa binadamu. Lakini tuje kwa wazee wetu sisi. Wazee wetu sisi walikuwa wanaoana vipi? Mimi ukaniuliza baba yangu Allah irahmu na mama yangu Allah irhamha, pengine labda, pengine sina hakika, pengine labda shilingi za Unguja labda shilingi 150 au shilingi 200 time hiyo. Wameishi maisha yaliokuwa aziz, maisha yaliokuwa Allahu Akbar. Hatujawahi kumuona hata siku moja sisi baba yetu na mama yetu Allah yarhamhum, Sheikh Rashid, Sheikh Salum bin Khalfan bin Khamis Al-Adawi na Bi Fatma bint Rashid bin Hamid bin Rashid Al-Ghaithia, hatujawahi kuona hata siku moja kunyukuana. Walikuwa hawanyukuani hawa.
wananyukuana, lakini ndani huko. Lakini kutokana malezi waliolelewa, malezi ya dini, na mahari yalikuwa halali, na mahari alikuwa anayataka mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, basi leo tunakuja kuwaona wazee wetu 24 hours wanacheka, litaskunu ilaiha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Kwa sababu mume kachagua mke na mke kachagua mume, na mahari yalikuwa halal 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 halal
Allahu akbar, Allahu. Sheikh Khalfan, yani mimi mpaka ninashangaa, yani maneno yako haya, kumbe kumpata mtoto na kumlea mtoto inaanza mbali sana, sio kama wanaofikiria vijana kwamba yani mtoto anaanza kulelewa pale anapozaliwa.
sana.
Kumbe yani kumlea huyu mtoto inaanza mbali, hata bado wawili hawajaoana. Ndio,
Na bado hatujaenda step ya pili, Sheikh Rashid, tuendelee step ya pili inshallah.
naam, nakusikiliza Sheikh, twende, bismillah.
Step ya pili inshallah, nazungumza kwa heshima na adab. Anapokaa mume na mke kwenye ndoa, nini anatakiwa afanye huyu mwanamme?
Hmm.
Rasul sallallahu alaihi wasallam katufundisha, bismillah, Allahumma jannabna shaitan wa jannaba shaitan ma razaqtana. Ya Allah, tuepushe na shaitani.
Hmm. Hmm.
Wanapoingia jambo la ndoa baina ya mume na mke, basi mume anaomba dua hili, na nisameheni kwanza kabla hapo, hata kwenye harusi basi anambusu kipaji chake, mina sunna, anambusu kipaji chake na anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amjalie kheri aliyokuwa nayo mwanamke, amjalie na shari aiepushe nayo. Isha anampa maji, anamnyosha maji. Na hii maji mara nyingi sana tuisome haya hii aya mara nyingi sana watu wanasema waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy, lakini takmili alaya nini nasema? Waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun.
Afala.
Allah kajalia kila kitu kuwe hai kwa sababu ya maji, hamwamini yeye? Basi unamnyosha mke wako maji na yeye anakupa yale maji unywe. Tizama malezi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanaanza. Sisi tunafikiria hawa wazungu hawa mambo yao wanayafanya kubusuana nini, wanafikiria ndo haya kayafanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hajaingia kwenye nyumba zake isipokuwa anawabusu wake zake. Maji leo haya anamsomea Al-Fatiha kwenye kipaji, kisha baadaye anampa glasi ya maji. Na ipo riwaya imekuja anasali rak'atain shukr lillah, wala anasujudu shukr lillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda kwenye ndoa, kwenye kitendo cha ndoa, unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kabla hujamuingilia mke wako. Nazungumza kwa heshima na adab, hii ndio dini yetu. Unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma jannabna shaitan, tuepushe na shaitani, wajannab shaitana ma razaqtana, na kiepushe hichi kitu utotupa riziki leo na shaitan. Kwa hivyo mtoto anakuwa bardan wa salama. Leo ushaomba dua hilo, mke kashakuwa mjamzito, kashabeba mimba.
Mhm.
Tunazungumza Kiswahili kinachofahamika kwa nchi zote, baadhi ya nchi ukisema mjamzito kinajulikana.
Nimekumbuka kitu hapa shekhe, nimekumbuka kitu hapa kama kuburudisha kikao kidogo shekhe.
Naam Sheikh? Naam, vizuri.
Walikuwa wamekaa mashekhe wawili wanazungumza.
Naam.
Shekhe mmoja anamshitakia shekhe mwenzake kwamba huyu mtoto wangu huyu kanishinda kusema kweli, nimejaribu kila njia, kila njia, lakini mtoto huyu haelekei.
Naam.
Yule shekhe wa pili akamwambia, labda siku ile, siku ya kitendo ulisahau kusoma dini, ulisahau kusoma dua ile, dua la kitendo, ndio maana mtoto katoka kama sheitani hivi, alimwambia.
Ya kuingiliana. Naam. La hawla wala quwwata illa billah.
Naam.
Subhanallah. Naam.
Ehe.
Sasa Sheikh Rashid, mwanamke kashakuwa mjamzito sasa hivi.
Mhm.
Mtoto sasa hivi umo kwenye tumbo. Tunazungumza hapa kujua watu malezi ya watoto yanaanza wapi.
Mhm.
Leo mwanamke mjamzito jikoni anapika don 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 music. Okay? Anakula vitu vya hapa. Manake Sheikh Rashid, Wapate kujua watu mzee wao Khalfan bin Salim bin KHALFAN Aladawi na Sheikh Rashid bin Muhammad bin Salim Alshukery, tunajipenda sisi na tunaupenda ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunawaambia yale mambo yaliokuweko duniani.
Ana
Leo mwanamke mjamzito anakaa anaimba manyimbo ya muzika, tunasema tena nyimbo ambazo zina matarumbeta, zina mabalaa. Kakaa anacheza, anafanya mabalaa, anakaa anazungumza ghiba. Ghiba tutasema nini kwa Kiswahili, Sheikh Rashid? Muhimu anasema watu.
usengenyaji.
Okay, anasema watu nyuma, anasema uongo. Unaambiwa janin anaanza kuathirika, mtoto anaanza kuathirika. Sasa hivi unaotesha mbegu mbaya kwenye mtoto. Wewe unaanza kusema uongo, mtoto ataanza kusema uongo. Wewe unapiga muzika pa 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 pa, na yeye vile vile anaweza katoka pengine mchanga, tukaona miujiza sisi hapa, mtoto mchanga maraka anapiga music, ilikuwaje? Mambo hayo mama, tusiseme ile baba tu mambo ya kuingiliana. Sasa hivi tunasema mama, sasa hivi mama ni madrasa, mama ni amana tumepewa, na tutaelezea mbele inshallah kama upo wakati wanawake waliowalea watoto wao au umma huu uliokuwa sasa hivi, nani wametoka kwenye wanawake salihat, daiyat, mukhlisat, nani hao? Basi leo mwanamke anasema uongo, mtoto atakuja kutoka anasema uongo, ila marhamallah, hatusemi 100%. Tayib, anapiga music na yeye atakuja kutoka kupiga music, anafanya kile ina balaa na atakuja na aksi dhalik. Ikawa leo mwanamke mjamzito, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin. Leo unasoma Qur'ani usiku na mchana, wewe unasoma hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Basi mtoto toka kwenye tumbo la mama yake unamuotesha, penda Qur'an, mpende Allah, walladhina amanu ashaddu hubba lillah, mpende Rasul, huyu ndo sadiq almasduq, mpende mamako na babako.
Naam,
Mtoto anatoka sio afarit, sio shaitan, anatoka mtoto kama masahaba radhiallahu anhum. Ilikuwaje? Mama, malezi ya watoto. Na mashekhe wangapi wamezaliwa kutokana na mama zao? Kuna riwaya ukweli sahih ma sahih, ilmu anaye mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Katika maimamu wakubwa, haina haja kusema jina hapa isije ikawa ghalat. Imamu huyu anaelezea vipi kaweza kuwa imam mpaka akawa imam al-haram Makka, mpaka akawa mas'ul wa masaji fi Saudia. Anasema mama yake alivyokuwa mjamzito alikuwa anasema kama Allah atanjalia nitazaa mtoto mwanamme, inshallah atakuwa imam al-haram.
Masha Allah.
Akaanza kusema maneno hayo, na yeye huyu mwanamke ni sharifa, mwanamke mustaqima kama tadini. Alivyokuja kuzaa anamnyonyesha maziwa, basi anamnyonyesha maziwa kwa kusoma Qur'an na dua, na anamwambia wewe anta inshallah satakuni imam al-haram, wewe inshallah utakuwa imam wa Masjid al-Haram. Alivyokuja kuwa mkubwa, alivyoanza kuwa anakwenda madrasa, yeye sasa hivi anawaambia watu ummi taqul li inshallah saakuni imam al-haram. Anawaambia watu mimi inshallah mama yangu ananiambia iko siku nitakuwa imam al-haram, na haya yeye sasa hivi imam al-haram. Na wengine aksi dhalik, opposite, wewe utakuwa mwimbaji nyimbo yeye, wewe utakuwa unapiga madisco yeye, utakuwa DJ yeye.
Allah. Naam,
Basi toka udogoni yeye anapelekwa namna gani vya kupiga muzika, na anaambiwa wewe usichague fakat kupiga torombeta tu, vijue vitu vyote vikuvipiga ndio utakuwa fantastic wewe. Basi anafundishwa kile ana muzika. Na mtoto wa kike toka udogoni anapelekwa kwenye maharusi, anafundishwa namna gani vya kucheza. Baba mtu, nakwambia wewe na mimi tuwe na ghira na watoto wetu wanawake. Hii amana.
Na nyie wanawake na wake zetu na wazee wetu, tuwe na ghira, tuwe na wivu, tusikubali watoto wetu kuwapeleka tukawafanya kama bidhaa mbovu. Mimi nisameheni, nazungumza uslubu huu kwa sababu sasa hivi yamejaa kwenye nchi duniani, yamejaa haya, ikawa Omani, ikawa Saudia, ikawa Marekani, ikawa Afrika. Leo watoto wetu tumepewa amana na Allah ya kuwalea, lakini alasafa shadid tunakwenda kuwafundisha mambo yaliokuwa hayana maana, ikisha baadaye tunakuja kujuta, watoto wetu wanatutukana, wanatuita monkey, wanatuita khanazir, wanatuita kila kitu. Wewe sababu baba na mama, hii amana tumepewa na Allah na hatujaijua namna gani vya kuipokea.
Naam. Mimi Sheikh Khalfan, Sheikh Khalfan,
La haula wala quwwata illa billah.
Sheikh Khalfan, Sheikh Khalfan, nimewahi kuwa mbele ya mzazi mmoja anajisifu yeye kwamba mtoto wake hakuna tusi hajalihifadhi.
Naam, una balaa hilo, unaona balaa hiyo?
Hakuna tusi. Anasema msimchezee huyu, msimchezee huyu, mkimpa moja na kupeni 10, matusi yote kahifadhi huyu. Na anajifakhirisha kama naona kwamba mtoto wake yes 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 yani.
No, yes yes, kumbe no no. Ewa, sio yes yes.
Na hapa Sheikh Khalfani hapa wote nafikiri watu kama hawa wanasahau hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyie wote ni wachunga na nyie wote mtaulizwa kuhusu kile ambacho mnakichunga, kama ni watoto au mnalea watoto, kama ni yatima na wengineo.
Naam.
Hili nafikiri Sheikh Khalfani vile vile ungeligusia.
Naam, sasa ndio tutazungumza hii mambo ya walezi ya watoto, na ziko qisas nyingi sana za hii hadithi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kuna aya katika sura Tahrim, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Sayyidina Ali karramallahu wajhahu radhiyallahu anhu, wametafsiri aya hii, wallahu alam. Ukataka sababu inqadh nafsik wa inqadh ahlik minan nar, kuiepusha nafsi yako na familia yako na moto, fanya darsi nyumbani kwako, fanya durusi nyumbani kwako. Hizi nyumba decorations zilokuwemo hizi fakat decoration muwakkat, muda mdogo, lakini kuna decoration inaitwa decoration ilahia, mapambo anayoyapenda Allah. Tuzifanye nyumba zetu qala Allah qala Rasul. Kabla hatujaenda hapo, Sheikh, kuna mtu mimi ninamjua mzee wenu Khalfan bin Salim bin KHALFAN Aladawi. Tisinat, huyu mtu tulimtembelea sisi ziara Oman. Tulipomtembelea ziara tukakuta nafuga bonge la jibwa kubwa, jibwa. Na yule mbwa sio kama yuko nje kaekwa kwenye kibanda, anaingia mpaka ndani sitting room, kila pale, jumba kubwa, jibwa kubwa. Basi nikamwambia mimi, nikamwambia fulani, akhe, si vizuri hivi, huyu mbwa atafanya hii mambo yote kuwa najis. Basi ilikuwa siku hizo yeye akili zake si barabara, manake huyu mtu sasa hivi mashallah, na nshahi kumwambia mimi nikutaji jina lako, kakataa kwa sababu anahisi lile jambo la zamani si zuri, inakuwa kafadhiha. Lakini siku hiyo akatwambia kama mmekuja kwa sababu ya kahawa, basi tafadhali hii kahawa, kama hamna mengine isipokuwa mazungumzo ya hii mbwa na nini, basi tafadhali endeni zenuni. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akatujalia, akatupa hikma, tukanywa kahawa na tukawa tunazungumza mazungumzo ya dini, tukaondoka. Basi baada ya siku mbili tatu, unajua mbwa Sheikh Rashid akanywa mfano maziwa, mfano hii ndio sahani umetia maziwa, basi mbwa anasimama kwa miguu miwili hivi, miguu miwili, kisha anafanya ulimi wake kwenye maziwa hivi, hanywi, anaramba kwenye maziwa hivi. Kwa hivyo akawa anawekewa maziwa yule mbwa na yaya mfanyakazi kwenye nyumba wa Kihindi.
Basi yule alikuwa kuna mtoto mdogo kwenye ile nyumba, akamwambia mama yake, akamwambia astaghfirullah, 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 nisameheni. Akamwambia yule mfanyakazi, mimi sitaki ninywe kwenye chupa. Alikuwa nitiliwa maziwa kwenye chupa, akasema mimi nataka unitilie maziwa kama haya mbwa haya kwenye sahani manake.
La ilaha illallah.
Yeye yule yaya akamwambia la, haiwezekani, hii sahani tunamtilia mbwa na kunywa mbwa, haiwezi kuwa na wewe utiliwe kwenye sahani ya mbwa. Basi yeye akafungua kile kizibo cha ile chupa ile, akatia kwenye ile sahani ya mbwa ile anakunywa maziwa ile. Basi akakaa kama anavyokaa mbwa, kama anavyokaa mbwa vile, akawa anaramba kwa ulimi yale maziwa.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Environment pia ilikuwa nyumbani kaathirika. Basi siku hiyo akawa na baba yake anakuja anatoka kazini, Allah subhanahu wa ta'ala anataka kumhidi. Basi akamuona mtoto wake kakaa kama mbwa na anafanya ulimi kwenye ile sahani. Basi akakumbuka yale maneno niliyomwambia, alilia, akamtoa yule mbwa tena, sijui kapeleka wapi. Muhimu huyu mtu katubu taubatin nasuha, na sasa hivi yuko katika watu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awe salih muslih mukhlis.
Amin.
Hii tunaelezea watu nini maana tarbiyatil aulad.
Amin.
Tusiwe sisi watoto wetu tuna depend, tunaona bora walelewe na mayaya, hata ikawa yaya Muislam, hata ikawa yaya Muislam, lakini amana umepewa wewe mtoto wangu mwanamke na wewe ndugu yangu mwanamme. Leo watoto hawa tuwalee malezi gani? Tuwalee malezi kwanza ya Qur'an al-Karim, msahafu kwa mbali hapa. Muhimu tunawalea malezi kwa Qur'an, kwa sababu Qur'ani ni mepu ya huyu binadamu. Tuwalee watoto wetu malezi tuliolelewa sisi na wazee wetu, na ikawa malezi sahihi. Maanake mtu anaweza akasema zenu wazee wangu mmelia hivi, kama umekulia vingine basi inshallah sasa hivi waombee madua wazee wako waliokulia vibaya tu, waombee madua Allah wasame, na wewe sasa hivi nenda kwenye njia iliyokuwa sahihi. Lakini akthar wazee wetu walikuwa wanatulea malezi waliokuwa makubwa. Na natoka kwenye njia kidogo, Sheikh Rashid Mkunazini, mimi nilikuwa ninakaa Unguja, pahala panaitwa Stone Town.
Hakuna wakati mrefu sana Sheikh, tukitoka kidogo tunakuwa wakati kidogo, samahani sana Sheikh Khalfani, bora tubaki katika mada kwa sababu kuna hadithi hapa, samahani sana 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 Sheikh wangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema pindi anapokufa mwanadamu basi huacha inqata amalu, amali zake hukatika, ila kama ataacha elimu yenye manufaa au sadaka jaria, sadaka endelevu, au mtoto mwema atakayemwombea dua.
Bala inshallah, naam.
Huyu mtoto mwema nafikiri kama haya hawajapata misingi ya kumlea kumpata mtoto mwema, hawatopata mtoto mwema wa kuombea dua baada ya kufa kwao. Kwa kumalizia, Sheikh Khalfan, tujibu hili swali kwa sababu wakati umekuwa labda kama tutakwenda katika kipindi kingine siku nyingine inshallah. Sheikh Khalfan, tujibu hili inshallah.
Inshallah tutazungumza hivi na karibuni nilitoa clip mimi inshallah, maana istithmar. Istithmar utasema nini kwa Kiswahili kwanza?
Mradi au kutenda mradi au kitu kama hivi,
Okay. Kwa hivyo leo investment tukataka kufanya istithmar wala investment ya watoto wetu, kuwalea malezi aliyotuamrisha Allah na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
investment.
Watoto hawa tukawalea sisi malezi haya, tukaja tukaondoka duniani, basi biidhnillah subhanahu wa ta'ala watakuwa wanatuombea madua usiku na mchana, rabbi irham walidina kama rabbawna sighara. Watakuwa wanatufanyia sadaka tijaria, watakuwa wanatuendea al-umra, watakuwa wanatuendea al-haji, na kila jambo wanalolifanya. Sisi sasa hivi na kipenzi chetu Sheikh Rashid, hii mihadhara yote tunafanya, mimi mmoja nakwambieni, nia yangu mihadhara yote toka nilivyoanza mpaka leo, sadaka tijaria ya Bi Fatma bint Rashid bin Hamid Al-Ghaithia na Sheikh Salim bin Khalfan bin Khamis Al-Adawi, sadaka tijaria za wao, na kila vitendo wanavyofanya vizuri, sadaka tijaria za wao. Na kipenzi changu Sheikh Rashid sifikirii kama atasema chengine isipokuwa atasema hicho hicho. Hii ndio matunda ya kuwalea watoto malezi mazuri. Tukataka kuwalea matendo mazuri watoto wetu, tuyafanye hayo. Leo sisi baba mtu, nisome kidogo Sheikh Rashid, kwa sababu Waomani wanasema qulubna talbaq talbaq, zinawaka moto kwa mambo tunayaona leo. Namkuta baba mtu anampeleka mtoto wake mwanamme ende akafanywe Rastafarian.
Anampeleka mtoto wake wa kike, anapakwa rangi manywele yale, anatoka bila hijabu, nywele rangi ya kijani na nyekundu. Leo kwenye mipira unamkuta baba mtu na watoto wake wote wamejipaka masinzi na kila na balaa. Wapi malezi ya watoto? Wapi alikuwa Saidina Umar alivyokwenda kumtafutia mtoto wake Abdullah bin Umar mke? Na hadithi refu ile ambayo tusije tukachukua wakati, ile ya mwanamke kutia maziwa. Tutafute mambo kama haya ili tujue kuzijenga nyumba zetu. Na jambo la mwisho tunalizungumza, ndugu zangu, watoto wangu nyote, mwanzo kabisa tunapotaka kuoa na unataka kuolewa, fanya istikhara na istishara. Muulize Allah, huyu mume ni wakuja kunioa? Huyu mke wa kumuoa? Istishara ni muulizie. Otherwise kwenye nyumba itakuwa mimi ninakwenda njia hii na yeye anakwenda njia nyingine. Wewe mwanamume unasema watoto walelewe hivi, mwanamke anasema walelewe hivi. Ndio kila saa kwenye nyumba tunaona balaa halimaliziki. Malezi ya watoto hatumalizi. Mimi ninatamani hii mada iendelee kwa sababu nina mengi sana, na msinifikirie jambo lolote baya isipokuwa najipenda mimi na nyinyi. Mnavyoona watoto wa ndugu zetu, nikasema ndugu zetu sio lazima ndugu zangu mimi baba mmoja mama mmoja, innamal mu'minuna ikhwa. Nikaona watoto Britania, nikaona popote pale Afrika, hawa ni watoto wetu, hawa ni damu zetu. Unamkuta mtoto Sheikh Rashid kateremsha suruali yake nyuma, utafikiri kafanya haja kubwa, ikisha nakaeka hapa panki mbele ya mama yake na baba yake. Mama na baba anasema watoto bado hawa, tuwafanye nini? Tuwafanye nini?
Subhanallah.
La haula wala quwwata illa billah. Tujute na tutubuni taubati nasuha. Barakallahu fikum Sheikh Rashid.
Sheikh KHALFAN Aladawi akiwa amefikisha swala zima la malezi ya watoto, nafikiri nimeona hamasa ya mzazi, na mimi nimekusudia hasa kumleta mzee wetu mlezi wetu Sheikh KHALFAN Aladawi. Najua hii mada itakuwa imemgusa sana, na yeye atakuwa anayo khibra, experience ya maisha ambayo itampelekea kuzungumza kama vile yani uchungu wa mzazi ambaye anapenda watoto wote katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam waongoke, wawe katika msitari ambao anawatakia Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yeye ameona hamasa yake, uchungu wake, kilio chake, na kwamba anatupenda sisi sote Sheikh KHALFAN kama ni watoto wake anawatakia kheri za dunia na akhira. Lakini pia inshallah Sheikh KHALFAN Aladawi, kama tutapata nafasi ya muendelezo wa kipindi hichi huko mbeleni, inshallah tutakutafuta, lakini pia usitubakhilie katika elimu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia. Labda utupe nasaha mwisho kisha uage ndugu zako watazamaji Sheikh KHALFAN Aladawi katika sekunde chache Sheikh KHALFAN.
Inshallah namuomba Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawal muhadhara huu atupe ikhlas na uwe sadaqa tijaria ya mama zetu na baba zetu, na mfano mkubwa kabisa tuuchukue mfano wa Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam na Hajar alipomlea mtoto wake malezi mazuri.
Amin. Amin. Amin.
Nabii Ismail akamjibu babake, if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Ya Allah tumiminie hidayah na istiqama na ikhlas na siha na shifa na ghina taqwa na husn khatima.
Amin. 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 Allahumma amin.
Rabbi irham walidina kama rabbawna sighara.
Amin.
Ya Allah hdi an-nas jami'a.
Allahumma amin.
آمين يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. بارك الله فيك Sheikh Rashid, جزاك الله خير. Wewe ndio sababu ya muhadhara huu.
Amin.
Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kumiminia rehema wewe na wazee wako na sisi na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam bikamiliha.
Amin.
Amin ya rabbal alamin.
Bila kumsahau ndugu yetu kule Ali Al-Far'i. Akhi Ali, walau tadhhar nafsak walau lithawani.
Naam, naam.
إن شاء الله لحظات بس.
Inshallah. Alikuwa ni fundi wetu, fundi mitambo kule nyuma ya pazia kama wanaosema, lakini yuko mbele sana akiwa analiendesha jambo hili ndugu yetu Ali Al-Far'i. Mwenyezi Mungu vile vile atamjazi kila la khairi, kila la khairi, atajalia yote anayofanya katika mzani mama yake yawe dhukran, na vile vile iwe sadaqa jaria kwake yeye vile vile na kwa walezi na wa mashekhe wake ambao waliomlea hadi akapenda dawa, akapenda Uislamu, akapenda Uislamu, akapenda watu wote waongoke katika njia iliyokuwa nzuri.
Amin.
Jazakallah khair akhuna Ali Al-Far'i.
واجب واجب شيخي واجب. جزاكم الله خير جميعا وفي ميزان حسناتكم.
Amin, amin. Na wewe mpendo, naam, na wewe mpendo mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi cha leo, lakini pia hadi tutakutana katika kipindi kingine na mashekhe wengine ambao watakuja kutuelimisha, kutuzindua, kutuelekeza katika njia sahihi au mstarini ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauridhia na anataka. Na kuacheni katika amani za Mola na rehema zake. Usiku mwema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullah khair.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi.
Ahsan.